Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na moja kwa moja tuangalie kile kinachoendelea huko Syria, ambapo Hezbollah imesema ipo tayari kutoa msaada kwa ajili ya kuisaidia Syria. Wapiganaji wa Hezbollah kutoka nchini Lebanon na ambao wanaungwa mkono na Iran wamesema kwamba wapo tayari kula kiapo wakati wa kuhakikisha wanaisaidia nchi ya Syria kupambana na magaidi. Hezbollah imesema itaisaidia serikali ya Syria kupambana na wanajihad na inatoa wito kwa nchi za Kiarabu kuunga mkono Damascus katika vita vyake. Kaimu kiongozi wa kundi la wanamgambo lenye makao yake nchini Lebanon alisema katika hotuba yake siku ya Alhamisi, uchokozi dhidi ya Syria unafadhiliwa na Marekani na Israel. Naim Qassem alidai, akiongeza kwamba Waislamu daima wamekuwa zana zao tangu mwaka 2011 wakati tatizo lilipoanza nchini Syria. Nchi hiyo ilitumbukia katika vita vya muda mrefu mwaka 2011 huku makundi mbalimbali yanayoipinga serikali yakijaribu kuiangusha serikali ya Rais Bashar al-Assad, hasa vile vinavyowaajiri wapiganaji wa kigeni waliosaidiwa kijeshi kutoka nje ya nchi viliibuka kuwa wachochezi wakuu miongoni mwa wapinzani. Marekani na mataifa mengine ya Magharibi ambayo yalidai kwamba Assad lazima aondoke, yalidai kuwa waasi wa wastani wangeweza hatimaye kushinda katika vita. Jeshi la Syria limetangaza kuondoka katika jiji kuu, lakini pia wakati huu kundi la wapiganaji la kigaidi la HTS wameendelea kushika miji mingine huko nchini Syria. Jeshi la Syria limepata usaidizi wa Urusi, na wakati huu pia Urusi imeingia katika mapigano katika kupambana na waasi hao. Tangu mwaka 2015 Urusi imekuwa ikitoa uwezo wake wa anga kwa ajili ya Damascus. Vilirejesha udhibiti wa sehemu kubwa ya nchi hiyo, lakini baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na mkoa wa Idlib karibu na mpaka wa Uturuki yamesalia nje ya uwezo wake. Hali inazidi kuwa mbaya wiki iliyopita wakati kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham HTS, zamani likijulikana kama tawi la Al-Qaida la Jabhat al-Nusra, na washirika wake walipoanzisha mashambulizi makubwa ya kushtukiza katika eneo la kaskazini magharibi mwa taifa hilo la Syria. Lakini wakati huu kundi la wapiganaji kutoka nchini Lebanon la Hezbollah limesema kwamba wakati huu lipo tayari kushirikiana na jeshi la Syria pamoja na la Urusi katika kupambana dhidi ya waasi hao. Waasi hao wamevirudisha nyuma vikosi vya serikali na kuteka sehemu kubwa ya maeneo ya Aleppo na Idlib na kufanikiwa pia kuzunguka mji muhimu wa Hama mapema siku ya Alhamisi. Hayat Tahrir al-Sham, ambayo hutafsiriwa kama shirika la ukombozi wa watu walioimarika na inajulikana sana kama HTS, inachukuliwa kuwa shirika la kigaidi na Syria, Urusi, Iran, Marekani na nchi nyinginezo. Naim Qassem wa Hezbollah alidai kuwa Marekani inajaribu kuzua machafuko nchini Syria na kuihamisha Syria kutoka kwenye msimamo wa upinzani hadi kwenye nafasi nyingine ya uadui inayomtumikia adui wa Israel pamoja. Alionyesha matumaini yake kwamba Damascus itashinda. Lakini pia alitoa wito kwa mataifa ya Kiarabu na jumuiya za Kiislamu, akitoa wito kwao kuisaidia Syria kupambana na wanajihadi hao na kuwashutumu Waarabu kwa kuangalia kimya kile kinachotokea, akilinganisha na vita vya Gaza na mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon. Hezbollah, ambayo pia imetajwa kama kundi la kigaidi na zaidi ya nchi 20 zikiwemo nchi za Magharibi, ilianza kuyashambulia mara kwa mara maeneo ya Israel na kutangaza mshikamano na Wapalestina wa Gaza. Mapema mwezi Oktoba, Israel ilivamia kusini mwa Lebanon na kufanya mashambulizi ya anga huko Beirut na miji mingine na kuwaondoa wanachama kadhaa wa ngazi za juu wa Hezbollah, akiwemo kiongozi wa muda mrefu wa kundi hilo Hassan Nasrallah. Hata hivyo, mapatano ya amani yalifanyika wiki iliyopita chini ya masharti ambayo jeshi la ulinzi la Israel lazima liondoke Lebanon ndani ya siku 60 na kusalimisha udhibiti wa eneo lililoshikiliwa kwa jeshi la Lebanon, wakati kamati ya kitaifa itakuwa na jukumu la kusuluhisha malalamiko ya ukiukwaji. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Wakati huu Hezbollah inahitaji kuonyesha mshikamano wake dhidi ya wapiganaji wa serikali ya Syria, wakisema kwamba lazima wapambane kwa ajili ya kuhakikisha wanaweza kuokoa ama kuwaondoa waasi katika nchi hiyo ya Syria ambao kwa kiasi kikubwa wanaungwa mkono na serikali ya Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo majeshi ya Urusi yanaendelea kuhakikisha yanapambana vilivyo kwa ajili ya nchi hiyo ya Syria. Basi endelea kuwa nasi kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein.